Ikiwa ni tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2022, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC imekamilisha zoezi la siku 3 la kukagua wawaniaji wa kiti cha seneti kaunti Tana River. Kwa mujibu wa meneja wa uchaguzi hapa Tana River, Yona Ogalo, ni wawaniaji 10 pekee walioidhinishwa rasmi na tume hiyo kuwania kiti hicho.
Leo ni mwisho wa kuandikisha wapiganaji wa Senate katika Tana River County, na tumeandikisha watu 10. Tumeandikisha watu 10 ndio watapigania Senate elections in Tana River. Tuko na Hantiro Abdulrahman Barako kwa chama cha NARC Kenya. Tuko na Ali Abdi Bule kwa chama cha Federal Party. Tuko na Saddam Salat Dubo kwa chama cha ANC. Tuko na Hassan Abdi Dukicha kwa chama cha Jubilee. Tuko na Jire Siyat Mohamed kwa chama cha Ford Kenya. Tuko na Danson Buya Mungatana kwa chama cha UDA. Tuko na Alice Jafet Makapepwe kwa chama cha JFP. Tuko na Bakari Garise Omara katika chama cha PAA. Tuko na Abdulaziz Mohamed Soba katika chama cha UDP, na tuko na Golich Juma Wario kwa chama cha ODM. Wote ni watu 10. Watatu hawakuja, hawakuleta mastakabadhi zao. Sasa wao hawataingizwa kwenye orodha ya senatorial elections Tana River District, kwa maana leo ndio siku ya mwisho. Sasa kesho tunatarajia kuanza maneno ya women rep ya Tana River County.
Ogalo amesema kuwa shughuli hiyo imetamatika kama ilivyoratibiwa na sasa itapisha zoezi la kukagua waniaji wa kiti cha wakilishi wa kina mama. Hata hivyo, amesema kuwa endapo kuna mwaniaji wa kiti cha seneti aliyefungiwa nje kwa siku hizo 3, angali anaweza kukaguliwa kupitia agizo la mahakama.
Wenye wamekuja kwangu nimehakikisha kwamba wamethibitishwa wawe wapiganaji wa senatorial elections in Tana River District, I mean Tana River County.
Labda aje kesho aseme anapigania useneta.
Akija kesho, labda akiwa na court order, na court ndio itaidhinisha kwamba amekuwa mahali, lakini leo unajua hizi ni legal timelines. Sasa ya senator imeisha leo, kesho tunaanza ya county woman member of National Assembly, ndio tutaanzia kesho.
Kurunzi ya Tana TV imekuandalia orodha ya wagombea 9 kati ya 10 walioidhinishwa rasmi na kauli zao baada ya kupokea vyeti vyao kutoka kwa IEBC. Kwenye orodha ni seneta wa sasa Juma Wario wa chama cha ODM, Danson Mungatana wa UDA, Hassan Dukicha wa Jubilee, Ali Bule wa FPK, Hantiro Barako wa NARC Kenya, Alice Nakapwepwe, mwanamke kipekee kwenye orodha ya wagombea hao, anapeperusha kupitia chama cha Justice and Freedom Party of Kenya, Saddam Salat wa ANC, Bakari Garise wa PAA na Abdul Aziz Soba wa UDP.
Mimi nashukuru sana, nimepata certificate yangu na mimi saa hii ni candidate wa ODM, na mimi niko na imani ya kwamba kiti bado tutarudi, na pia ningependa kuhimiza wale supporters wangu wadumishe amani. Hata mkiwa mumepigwa mawe mutulie, kwa sababu wasituharibie uchaguzi wetu. Tunashukuru sana vile tunavyoenda. Tulienda kuidhinishwa hapo, nilisahau kidogo picha nyuma, nilitumana vijana wanichukulie picha kutoka kwa studio. Walifanya haraka haraka, wameniletea na nimekuwa cleared. Saa hii mambo yako sawa kabisa.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza IEBC na returning officer wa hapa kwetu Tana River County kwa kupanga mambo yake vizuri and the efficient manner in which wamepanga hii kazi. Tunashukuru mipangilio yote ya IEBC wametengeneza hapa wakiongozwa na county officer. Tunashukuru pia wafanyikazi ambao wameandamana na yeye kwa kutusaidia kufanya kazi hii ambayo haikuchukua hata dakika 5 tukamaliza. Ya pili, tunataka kuwaomba wananchi kwa wakati huu wafanye kampeni, wenzangu wale wafanye kampeni mzuri, na tunaombea amani wakati wa hii kampeni ambayo tutakuwa tunafanya. Ya tatu, baada ya hii kampeni tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8 tutapiga kura, na baada ya kura kuna maisha. Kwa hivyo tusichukue kama ni mambo ya life and death.
Mimi Mheshimiwa Hassan Dukicha nimemalizana na IEBC, nimekuwa cleared hapa Tana River, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa seneta watatu wa awamu watatu, seneta wa awamu watatu katika Tana River. So yangu ni kuambia watu wa Tana River ya kwamba wasiwasi hakuna, na sasa kazi imeanza. Kwa hivyo tufanye kura ya amani, kura ya mapenzi ambao kila mtu ako na roho ya utu kwa mwenzake. Tufanye siasa ya sera bila fujo, bila malumbano.
Naitwa Seneta Bule na nawania kiti ya useneta ambayo nilikuwa former, na shughuli ilikuwa nzuri. Kulikuwa na ukaguzi ya makaratasi yanayotakikana na yote yamekuwa sawa na tumemaliza, na kuanzia saa hii tunaelekea kufanya kampeni. Kwa hivyo tuko sawa. Tunasema tufanye kampeni ya amani tukifanya kampeni ya undugu, ya amani, ya urafiki, na asiyekubali kushinda si ushindani.
Mimi ni Antiro Barako, napeperusha bendera ya Azimio hapa Tana River. Mimi niko kwa chama ya NARC Kenya, chama ya Deputy President ya Azimio. Na mara hii inshallah I've been cleared. Na I thank the IEBC guys, they are very accurate, they are very fast. And I think this coming election is going to be credible and fair. And I'm ready now to face the ground, to show my strength. Now probably God willing, I'll beat my opponents with a very big margin.
Nimefurahi sana kwa sababu ya hii exercise ya leo. Nimeshukuru imekuwa successful, nimepata certificate yangu na niko tayari kuenda kaunti yote kukutana na wananchi na kuwaambia sera zangu, kwa sababu ninataka kuwatumikia. Mimi kama mwanamke pekee wa useneta nataka wanipatie ili wakaweze kuona kazi za wanawake. Mimi kama Mkenya niko na haki ya kupigania kitu chochote. Watu wengi huwa wanasema wamama ni women rep peke yake, lakini si women rep peke yake. Tuna haki mwaka ujao ama wakati ujao tutapigania hata upresident, Mungu akitujalia.
Kwa majina naitwa Saddam Salat Dubo. Mimi ni mkazi wa Tana River, natoka sehemu inaitwa Bura. Leo nimekuwa cleared na IEBC. Ninagombania kiti cha useneta Tana River, na niliona kuna vitu mingi zinafanyika. A county of more than 7 billion economy, tumeona kidogo haiendi venye inatakikana, na youth tumekuwa marginalized. Tunajua kuna shida mingi ya youth yenye inafanyika hapa na pale, so I want to be an agent of change.
Kwanza mimi naitwa Bakari Garissa Omara, ni mgombeaji wa kiti cha useneta hapa Tana River County. Na leo mimi ndo wa kwanza kuanza hii shughuli ya kuja kusajiliwa na IEBC ili majina yaingizwe kwa ballot. Tumetayarishwa vizuri kabla ya kuja, tukaelezwa yale mambo ambayo yanatakikana. Kwa hivyo mtu akijitayarisha vizuri akiwa amekuja na yale masharti, basi huwa hakuna shida, lakini they are very thorough. Yani ama maafisa wako very thorough, wanaangalia kama ni kitambulisho, kama ni documents, kama ni signatures, wanaangalia hizo. Pia They are friendly. Si, hawa harass, hawasumbui mtu. Wanakupatia time yako, unatoa makaratasi yako vizuri vile wanavyotaka. Kama kuna kitu ambacho utatakana urekebishe, makaratasi mengine yako pia wanaweza kukupatia ukajaza, kama yako pengine imeharibika, so, jinsi ya kutojua jinsi ya kujaza vizuri anakupatia. Kwa hivyo generally exercise ni mzuri.
Kwa majina naitwa Abdulaziz Mohamed and mimi ni kutoka Tana River County side za Tana North, na mashallah it was actually a quite successful exercise, quite tiresome and haikuwa mbaya. It was a fair exercise and for those who actually ambao kwa wale ambao wanataka kujiingiza kwenye hii siasa, mi kitu ile ambayo nitawaambia ni wawe makini na wawe na hope na wasio watu wa kujitupilia tu hivi hivi, na wawe na watu ambao wako na moral, maanake hii kitu you can waweza easily give up from day one ukijiingiza ndani. Kwa hivyo iko na changamoto, si rahisi vile watu wanafikiria. So yani uwe na moyo, you have to be brave, huh? So majaliwa, good luck to all the candidates first of all, na may the best man win. Na kwa kila mmoja, kwa yule ambayo yuko huko nje ambayo atakuwa akipiga kwa hii kura, iwe kura ya khair na matumaini kwa wale wote ambao watakuwa wakihudhuria, na wishing everyone all the best kwa voters, candidates wote, na may the best man win, na iwe kura ambayo round hii, especially the youth, mwamke, mfungue macho na mfungue akili, manake I'm actually here to represent the youth in general upande wa Tana County.